Kwa maana farasi za Farao na magari yake na wapanda farasi wake waliingia ndani ya bahari. Bwana akayarudisha maji ya bahari juu yao, bali wana wa Israeli walikwenda katika nchi kavu katikati ya bahari. Hapa ni Mungu alipotaka kuwaokoa wana wa Israeli kupita ile bahari ya Shamu. Na Mariam alipoona yale matukufu ya Mungu, nabii mke anasema ndugu yake Haruni akatoa tari. Kumbuka aliyekuwa amechaguliwa alikuwa ni Musa, lakini katikati ya Musa kulikuwa na mwanamke ambaye naye alikuwa na utumishi ndani yake. Yule mwanamke alivyoona yale mambo Mungu alifanya, alishindwa kujizuia, akaanza kufanya mambo ya kuliinua jina la Mungu isivyokuwa kawaida. Akasema, akatoa tari. Wanaojua tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake. Yaani natamani kama tulivyokuwa tunamshangilia Mungu hapa, wenye matari na kucheza. Mariamu akawaitikia waimbaji wamwimbie Bwana kwa maana ametukuka. Mariamu akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Angalia sasa jinsi tunatakiwa kumwimbia Mungu. Anasema ametukuka. Baba umetukuka, Yehova umetukuka, Mungu wetu umetukuka, sababu unatenda mambo makubwa. Alafu tunatakiwa, nimewafundishaga vizuri, hata kama hajafanya, yani unapomtukuza fanya, ona kama amekwisha kufanya. Umetenda mema. Umeimba vizuri zile nyimbo za kusema ni kwa neema yake tu. Kuna wimbo mnaimbaga wakati mwingine ni kwa neema tu. Yaani tunamwambia ni neema zako zimetufikisha hapa Baba. Umama wangu, ujana wangu ni wewe Bwana. Ninainama. Alafu msiseme tu kwamba viumbe vyote vinakutukuza, ni sawa kabisa. Lakini sasa ina maana sisi hatumtukuzi. Tuseme sisi viumbe vyako tunakutukuza, tunainama, tunainuka. Alisema wanakutukuza, wanainama na kuinuka. Lakini mimi napenda nimejifunza Mungu zaidi. Nasema mimi najiimbia mimi na mwingine ajiimbie yeye na yeye na yeye. Ndio Roho wa Mungu anaweza kuflow. Tunaposema kwa umoja, kuna wengine unakuta wameacha. Lakini unaposema sasa Roho wa Mungu akikukamata kwa nafsi yako na akimkamata yule na yule, kanisa zima, Roho wa Mungu ataanza kuflow. Tuendelee kujifunza zaidi. Hebu tumwangalie Ezekiel. Hapa Kutoka 15 tumeshasoma. Tulikuwa tunaona Mariam alivyokuwa anaimba. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, huku wakipiga nini? Anasema wakipiga tari zao, sijui wakifanya nini, wakifanya nini, na Mungu anawafurahia. Sasa tukijua tunapofanya vizuri hapa, nyie katikati, nyie vijana, kila mtu ana talent, kila mtu ana kipawa, kila mtu ana karama, na kila mtu ni unique. Alivyo Naomi, kile kilichoko ndani yake anaweza akakamata maiki hivi akaimba, unasikia kabisa huyu yuko rohoni. Alivyo Amoni, alivyo Lucy, kila mtu kuna nini, alivyo Mary, kila mtu kuna nini, kuna kitu chake unique ambacho Mungu ameweka ndani yake. Sasa ukijua kile cha kwako share, wewe una kitu ambacho unasikia ndani yako kabisa kushare na huyu na huyu na huyu, mnapokuwa mnakutana share. Hivi kwa nini tusifanye hapa hivi, tusifanye hivi? Lakini msifanye vitu vigeni kabla mjamshirikisha kiongozi. Ni vizuri mkamshirikisha, unamwambia kiongozi tukifanya hivi ni sawa, tukifanya hivi ni sawa, tukifanya hivi ni sawa. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta tunafanya mambo makubwa tu hapa. Kila mtu Mungu anamtumia kwa jinsi yake. Unaweza ukashangaa kabisa mama ipi usiku kabisa Mungu anakufunulia kitu, sababu uko hapa, ni mtu mzima uko hapa. Mungu akasema na wewe kitu. Shirikishe mtumishi. Halafu tuone tunakifanyia. Yaani ukiwa na kitu ambacho unaona ni cha kujenga. Kwa sababu anasema nini? Tuko kufaidiana. Anasema katika nyumba ya Mungu kuna vidogo kabisa vinaonekana havina heshima, lakini vyafaa sana. Kama hivi kaka kidole kadogo hivi kanaonekana hivi hapa limekuwa ni refu kuliko, lakini nakwambia hebu jitoboe hapa uone vyote, yani mwili unapata shida. Kwa hiyo kila mtu ana cha kumfaidia mwenzake. Kila mtu ana cha kufaidia mwenzake. Mungu wetu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yule dada pale ukitoka unione, kuna kitu Roho wa Mungu alikuwa amenisemesha. Na nimeshangaa, nimefurahi, nimekuona umekuja. Na nikamwambia Mungu akanikonfirmia kile alichokuwa anakiongea. Kwa hiyo baada ya ibada utaniona. Sasa hebu tuende tukaangalie Ezekiel. Kitabu kile cha Ezekiel. Yaani tukituni chaneli zetu. Hivi unajua, yani tukituni chaneli zetu, Roho Mtakatifu akatukamata kila mmoja hapa kwenye ibada.
Mtumishi akitaka kufanya hivi, Amoni anajua kabisa mtumishi sasa hivi anataka kufanya nini. Yaani tukiweza kujituni kwenye frequency, yaani mambo haya ulimwengu wa kiroho ni frequency. Ndio maana pakiingia frequency ngeni, ni nguvu za giza zimekuja wakati wa kuabudu, yaani unaona kabisa kuna utofauti. Lakini tukiwa tumeshikwa na Roho wa Mungu wote, yaani wakati mtumishi anataka kufanya hivi, hata mwimbaji anajua kabisa mtumishi anataka kufanya hivi. Anasikia kabisa ndani yake hali kwamba sasa hivi mtumishi anataka kufanya hivi. Kwa hiyo sasa ni lazima tujituni kwenye frequency. Frequency hiyo. Mungu wetu asifiwe sana. Ezekieli 11. Mbona muitiki? Hata Mungu asifiwe, ni njaa imewashika au ni nini? Nimewaambia amina yako ni muhimu. Mama hivi ndo namuonaga mara nyingi anasema amina. Na yeye ni mtu mzima. Vijana, mna nini mmechoka nini? Semeni amina. Hey, sasa sauti zipo. Ezekieli 11. Hiyo nayo ni sehemu ya ibada. Tumeambia pale, tumeona wakisema na wote wakasema amina. Na mahali pengine akasema wakasema nini? Haleluya. Ezekieli 11:13. Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benayo akafa. Ndipo nikaanguka kifudifudi, nikalia kwa sauti kuu nikisema, Ee Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa mabaki ya Israeli? Yaani alivyoona sasa Mungu mbona anaanza kufanya hivi, akaipiga akainama chini, anasema akalia kwa sauti kuu. Kumbe machozi mbele za Mungu kwenye ibada inamata. Kumlilia Mungu inamata. Kumpazia Mungu sauti inamata. Inasema ndipo akaanguka kifudifudi akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Bwana Mungu, je, utakomesha kabisa mabaki? Yeye alikuwa ni mtumishi sana, anamwambia, anasema neno la Bwana likamjia kusema. Yaani alipofanya tu hivi Mungu akaongea. Kwa hiyo kuna vitu vingine sasa ukijibanabana ujiruhusu kuflow, yaani hata mtu mwingine anajisikia kabisa Roho wa Mungu amemshika katika kuabudu, anaacha kuflow, anaacha kuflow. Anajibana, anajizuia. Sijui watu watanielewaje. Sio habari ya mtu. Sio habari ya mtu mpendwa. Wewe ukisikia kuflow tu ndo umeimba, unasikia kuflow, piga magoti, nyanyua mikono, yaani abudisha kama vile Mungu, yaani leo ndo unaishi siku yako ya mwisho, na jambo hilo Mungu atalikumbuka maisha yako yote. Na kuna hata Yustina unaimba vizuri. Yaani ukisikia kujiachia na Roho Mtakatifu kuflow, piga magoti, mwambie Mungu imba. Yaani natamani niwapeleke hapo kwa huyo baba yangu niliyowaambia. Anaitwa Apostle Mathayo. Tujifunze kitu. Maana naona natamani muelewe kitu ninachokiongea. Tukiweza tu kufanya vile Mungu anataka tufanye, tutaona matukufu ya Mungu sana. Jiachie, usiogope kujiachia. Usiogope kujiachia mbele za Mungu. Jiachie tu. Mwambie Baba niko hapa. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, niko hapa kukuabudu, niko hapa, niko hapa. Mwingine tunasema niguse tena, ninaomba Baba uniguse. Yaani unamwambia niguse, unamwambia na yeye Roho Mtakatifu yuko anakugusa kweli na unatazamia. Yaani unaposema niguse tena, yaani unatazamia, unajua yuko, sababu alisema tukija hapa kwa ibada yupo, alafu unamwambia niguse, unaona kabisa, unahisi, unafili nimeshaguswa, alafu uone kitu Mungu atafanya kwa kanisa. Tukijituni vizuri waimbaji, Mungu, alafu Mungu amewafanya ni waimbaji wetu ni wazuri sana. Yaani ni wazuri, mmetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na mtu asijidharau na usiruhusu mwingine kukudharau. Na isiwe ni watu fulani fulani tu ndio wanaabudu. Ukiona mtu ana kile kipawa, mruhusu, mwachie. Kama unasikia ndani yako ile wimbo mimi nataka ni uimbe, najisikia kuimba, nasikia Roho Mtakatifu ananisukuma, mwambie kiongozi. Tuna kwa sababu mnajua tunaendaga kwa utaratibu. Hapo ni kiongozi yuko hapo, Stina yuko hapo. Kwa hiyo yaani msikilize kiongozi na mshauriane nini cha kufanya. Kila mtu akisimama kwenye nafasi, na usitaki kukimbilia kimbilia maiki tu. Kama mwingine amepata hiyo neema ya kuabudisha, wewe si upokee. Pokea tu, mwachie huyo ambaye ana hiyo neema ya kuingiza kusanyiko kwenye uwepo. Sisi kama mfanye, kila mtu ana Vizuri, anajitahidi kwa nafasi yake. Lakini ndio nimesema kila mtu ana nini? Ana karama, ana kipawa, kipaji Mungu amempa. Mtu anasema yule ana kipaji, huyu ana kipaji cha kuimba bwana. Anacho kipaji. Lakini hicho kipaji kisiwe ni kipaji tu kama hujajituni sasa mbele. Mungu anaweza akampa mtu kipaji. Kama Diamond amepewa kipaji. Watu wamepewa vipaji. Lakini sasa Mungu anapokupa hicho kipaji, uende mbele zake kwa yeye sasa. Sio kwamba ni kipaji tu sasa umeshajua una kipaji basi, yani ukija hapo unavuruna vuruna na kipaji chako tu huko rohoni hata. Lakini kipaji ukiimba kweli unapata vyombo. Ukiimba unapata vyombo. Lakini hicho yaani hatumfili Mungu unapoimba. Swala sio kufuata vyombo tu. Swala ni wewe kuwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Wewe kuwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Mwingine hajui kufuata vyombo, bado anajifunza, lakini anajua, yani anaimbia rohoni. Sasa unaweza kujikuta unaimba, unafikiri unaimba kumbe unapayuka. Mungu atusaidie kanisa. Mimi sisemi kama nimeshinda sana kwa sababu na mimi niko nini? Niko najifunza. Unaweza ukafikiri unaimba kumbe tunaimbia Mungu kumbe tuko tu hapa tunapayuka. Unaweza Bwana, unaweza, kumbe tunapayuka, unaimbia tu hapa hapa. Unatakiwa uimbie hapa. Rohoni. Rohoni sio habari ya hapa. Hata walioko huko waguswe waseme jamani, kama ndio hivyo naombeni tujituni kwenye mkesha. Pamoja na ukiwa kazini wakati sijui ndio unakunja sijui vitu vyako sijui unafanya nini huko kazini, mwambie Roho Mtakatifu tunataka usiku wa Ijumaa, tunataka Jumapili tunapoimba. Yaani uombeni, kuweni watu wa maombi. Hivyo nimewambia adui anawawinda sana vijana kwenye eneo la sifa, ndio unakuta mwingine anakuja hapa anaimba vizuri, sukesha aenda upande wa pili huko. Yuko upande wa pili kabisa, lakini alikuwa anaimba hapa. Sasa unawaza ni kitu kimekuweje, lakini ni yale mazoea tu, anafikiri kuimba ni kurukaruka tu, yani ndani sasa. Uruhusu Mungu aingie ndani yako akufundishe, na tukikubali kufundishika tutaweza. Lakini kama mtu hawezi kutii, sasa yule kiongozi ni shida. Kama huwezi kumtii kiongozi, huwezi kuwa chochote kwenye kanisa la Kristo. Lakini